KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ya kuchangamsha kuona kwamba wabunge wanapovaa ile jezi ya Bunge FC basi wanakuwa wanashabikia timu moja licha ya kuwa wanatoka timu tofauti ndani ya bunge na wako kwenye pande kinzani. Asante sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Naam, sasa tuzamie hili ambapo katika pitapita zake na taaluma yake ya kukarabati au kurekebisha kompyuta miaka 12 iliyopita aliangukia mteja mmoja ambaye amekuja kumfaa na kumtwika jukumu la kuwa waziri wa kaunti ya Mombasa wa ardhi. Na tunazungumzia Mohamed Hussein Mohamed ambaye ndiye waziri mchanga katika baraza la mawaziri wa kaunti ya Mombasa na kutwikwa jukumu pana la kukabiliana na uskwota na wizi wa ardhi. Ripota wetu Tobias Chanji alikutana na Mohamed na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mohamed Hussein Mohamed maarufu Amado ndiye waziri mwenye umri mdogo sana kwani ana miaka 32. Kwa sasa anafukuzana na mabwenyenye na wawekezaji kuhakikisha kuwa sheria zote za umiliki zimefuatwa. Kwa wale wanaomfahamu gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir watakuelezea kuwa wamekuwa kama chanda na pete na Amado ambaye taaluma yake ni teknolojia.
Mimi ni mkazi wa Mombasa na nimezaliwa hapa hapa Mombasa. Soma shule yangu ya chekechea hapa hapa Mombasa na sekondari hapa. Na katika masomo yangu ya university nilisomea IT, Information Technology.
Alikutana na gavana Nassir akiwa na miaka 20 tu katika pitapita zake za kutafuta mtaji.
Nikumbuka nikijuana na gavana kipindi cha kwanza alikuwa wakati anataka kuwa mbunge, nilikuwa niko ni katika hali ya kuwa nimemaliza shule yangu nimemaliza masomo yangu ya chuo kikuu. Sasa niko katika ile ya kuhustle. So unajua sisi wanafunzi wa IT, so lazima tuweze kuishi. Unaenda hapa unamtengezea mtu kompyuta hapa, unamfanyia mtu hivi. Nikamfanyia kazi Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Alafu kukatokezea opening katika ofisi yake ya mbunge. Akaniambia apply, nika apply, then akanipa hiyo kazi, alikuwa niko mdogo.
Anasema kuwa amejifunza mengi tu akiwa naye na uvumilivu huo umemwauni eti.
So nilimiana na watu, kajifunza mambo mengi kupitia kwake kama kiongozi. Kwa macho yangu alikuwa ni kiongozi bora anayejali watu. Na nadhani wahenga hawakukosea akisema tembea na muuzaji marashi unuke marashi. Na namshukuru sana mpaka hapa nilipofika. Uzito mwingi na mafunzo mingi ni kutoka kwake.
Sasa na miezi 5 tangu kuapishwa kwake, anahoji kuwa idara yake si rahisi kama wengi wanavyodhania, ila anajikakamua kila kukicha.
Mimi ajenda yangu kubwa ni kuhakikisha kila kitu Mombasa kiko kinaenda sawa sambamba kabisa. Mwanzo ni kuhakikisha tupunguze uskota Mombasa, ambayo hiyo ilikuwa katika ajenda kuu ya gavana alipokuwa anazunguka akiomba kura. Na huu ni mji unapanuka kwa sasa, majumba yanachipuka kila eneo. Kumbuka zamani sisi tukijua jumba refu moja alikuwa ni moja tu ambao ni Bima Tower, lakini sasa majumba ni mengi marefu. So na vile mipango ya mji iko katika ninio department yangu, so nitahakikisha mji umepangwa vizuri kwa ule muda nitakuwa katika hii department.
Na ili kumudu na kuzifanya changamoto ziwe nyepesi, waziri huyu anapenda sana kujihusisha na mazoezi pindi apatapo nafasi, mara akiwa fukweni au katika majumba ya mazoezi. Na tajriba yake inajitokeza wazi na msemo mvumilivu hula mbivu.
Siku yangu inaanza saa 11. Nikiamka saa 11 niende kuswali. Nikitoka kuswali niingie mazoezi kidogo. Kuna siku naenda gym, kuna siku nitaenda baharini niogelee, ambayo nilikuwa toka kabla sijaanza kazi nilikuwa nikifanya hivyo. Niende baharini niogelee, niende gym, kutoka gym niingie nioge. Sasa hii kwa vile nimekuwa mtu wa familia, nifike nyumbani mapema by saa 1, Nibadilike, nitoke na watoto wangu niwapeleke shule, alafu mimi nije zangu kazini.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.